Sawa.
Habari Tanzania, karibu sana kwenye Business Zone, na leo tuko Asale mkoani Songwe. Tupo na mkulima hapa wa nyanya. Ni moja ya mazao bora sana kwa msimu huu. Tutapata mawili matatu kutoka kwake, atatuambia anaitwa nani na atatujuza mawili matatu kuhusiana na kilimo chake. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari.
Bwana, fresh sana. Unaitwa nani?
Naitwa Huruma Fredi Luvanda.
Okay, Fredi Luvanda. Wewe ni mkazi wa wapi?
Ndio. Mimi mkazi wa Mlowo, Mji Mwema.
Okay, unatokea Mlowo Mji Mwema.
Ndio, ndio.
Okay, na una hapa ni eneo gani?
Hapa ni Maenje, kitongoji cha Asale.
Kitongoji cha Asale.
Kijiji cha Maenje, kitongoji cha Asale.
Okay, unajishughulisha na nini hapa?
Najishughulisha na ujasiriamali.
Okay.
Kwa ujumla kama unavyoona nyanya nalima na vitu vingine.
Okay.
Ndio.
Unalima na vitu vingine tofauti na nyanya?
Ndio, kwa mfano maharage, viazi.
Okay.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilikupelekea kulima nyanya msimu huu?
Ni changamoto au tu kuona wenzangu ambao wamefanikiwa kupitia nyanya, na mimi ni mara yangu ya kwanza kulima.
Nyanya.
Basi ndio, kwa nikaamua niingie na mimi nijionee mwenyewe.
Bana we. Ili shamba lako ni zuri sana na unavyoniambia ni mara yako ya kwanza, ilikuwaje?
Kulikuwa na
Okay.
kampuni fulani ambalo lilinishawishi kwamba kuna watu ambao wanaweza wakatufundisha namna ya kulima nyanya, namna ya kuvuna maji toka mbali na kulima nchi kavu.
Okay.
Basi nilikubali nikaingia huko. Walinisaidia kidogo kwa ajili ya kumwagilia kidogo kabla mvua haijaanza, lakini wao ni maji tu, mambo mengine ni mimi.
Ni wewe mwenyewe.
Mambo mengine ni mimi mwenyewe.
Okay.
Ndio, kwa waliniletea maji wiki mbili za mwanzoni, mvua ikaanza, basi nikaendelea na kilimo moja kwa moja.
Na mfumo huu.
Ndio.
Na changamoto gani ambazo umekutana nazo kwa mara ya kwanza? Kwa sababu ni mara yako ya kwanza kufanya kilimo cha nyanya, ni changamoto gani ambayo ilikukuta ikakuumiza ukasema bwana hichi kilimo sasa?
Asante, nashukuru. Changamoto ni nyingi kwa sababu ni mgeni wa kilimo hiki. Changamoto ni nyingi kwa sababu kwanza madawa sio mzoefu sana.
Yeah. Okay.
Pia sikuwa na watu wa karibu sana wa kuniongoza, lakini namshukuru Mungu kwamba nilitumia uzoefu wa kuona kwa watu kwa wakulima wengine. Namshukuru Mungu nimefanikiwa mpaka kufikia mahali hapa.
I say hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Huu mfumo wa umwagiliaji huu wa kutumia hizi drip, wa umwagiliaji wa matone ni mfumo bora sana, ni mfumo wa kisasa sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Ilikuwaje wakakushauri kutumia mfumo huu?
Namshukuru Mungu kwamba hata mimi mwenyewe sikuwepo, nilikuwa Dar es Salaam, nilipigiwa simu na mhusika wa hilo kampuni ambaye anasimamia mkoa wa Songwe.
Okay.
Alitamani shamba langu lipo sehemu nzuri, akanipigia simu, niko Dar es Salaam, bwana, kama una uwezo wa kujenga tenki tukuletee tukusaidie maji.
Bana bana. Mfumo wa umwagiliaji.
Ndio. Basi siku sita nilikuwa Dar es Salaam, nikapigia fundi akaendelea. Nashukuru na wao wakaniletea vifaa hivi, basi nikaendelea na shughuli ya kilimo.
Lakini faida ya kutumia mfumo huu wa umwagiliaji ni upi? Yaani ukitofautisha na mfumo wa kawaida wa siku zote sisi tunaotumiaga ndoo na huu mfumo, unaona utofauti wake uko wapi?
Utofauti wake ni kwamba unaweza kumwagilia eka moja kwa muda mfupi bila kuchoka pia, kwa sababu moja kwa moja nafungulia maji yanaenda moja kwa moja shambani, tofauti na kushika ndoo.
Bwana.
Hapa naweza nikatumia masaa labda 6 au 5 kumwagilia kwa ndoo, lakini kwa njia ya diripu ni muda wa nusu saa.
Okay.
Nusu saa au dakika 20, kwa sababu nikifungulia maji yanaendelea kumwagilia.
Ili shamba lako lina ukubwa gani?
Hili ni eka kasoro.
Ni eka kasoro.
Halijafika eka lakini linaelekea eka.
Lakini kwa nyanya ni kilimo kikubwa sana, ni eneo kubwa sana hili.
Ndio, ndio, ni kubwa. Hata hivi changamoto nyingine ni kwamba mtaji nyanya inahitaji mtaji mkubwa. Na mimi sikujua kwamba iko hivi, lakini navuta nayo hivyo hivyo, naokoteza naenda.
Sawa. Safi.
Nashukuru pia nimefika hapa, matunda yameanza kuonyesha kuiva.
Bana, hongera sana.
Namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Na nimeona umezifunga kamba za kawaida hizi.
Ndio.
Hizi kamba. Kuna wengine wanatumia kamba zile za asili. Wewe unaona tofauti upi kati ya kutumia kamba bora na hizi na kutumia kamba za asili?
Kamba za asili ni kwamba Mtu anayetumia ile kashindwa kupata hii, lakini kama ana uwezo wa kupata hii hawezi kutumia kamba ya asili.
Hii ni bora zaidi.
Hii ni bora kwa sababu hata ugumu, hii ni ngumu, lakini pia hata ufungaji ni rahisi. Ile asili inaweza ikakulazimisha kufunga mche hadi mche na mti mmoja mmoja kila mche. Lakini unaona nimepiga mbalimbali. Hii ina uwezo wa kuhimili na kufunga vizuri zaidi.
Msimu huu ni msimu ambao una mvua nyingi sana kama umeangalia hata kwa Tanzania nzima mvua zimekuwa nyingi sana. Zinakuathiri vipi hizi mvua?
Mvua zinaniathiri pakubwa sana kwa sababu kabla ya mvua nyingi nilikuwa napiga dawa mara moja kwa wiki.
Okay.
Lakini saizi imeongeza gharama kubwa.
Okay.
Naweza nikapiga kwa mara tatu kwa wiki au mara mbili kwa wiki sasa hivi.
Bana.
Kwa maana yake gharama imeongezeka maradufu. Ndio vitu mvua imeniathiri kwa namna hiyo.
Bwana, hongera sana, umepambana sana.
Asante.
Lakini swala la soko likoje la nyanya?
Soko sina uhakika, sina asilimia nalo 100% kwa sababu soko la nyanya huwa linayumba.
Of course linayumba.
Mpaka saizi tarehe hii soko liko vizuri, lakini huwezi kutegemea kwamba itakavyoiva kwa sababu inabadilika kwa muda mfupi.
Soko liko vizuri. Itakuwaje?
Kwa niko tayari kwa lolote lile.
Okay.
Mungu akinisaidia likawa zuri basi, lakini kama itakuwa baya, yote yanatokea kwenye kazi kama hii.
Unatoboa.
Ndio.
Na unawategemea sana wateja kutoka wapi kwa eneo hili ambalo ulipo?
Hapa itategemeana na soko. Nyanya ikiwa adimu nitapata wateja kutoka sehemu mbalimbali, Mbeya, wa Tunduma. Lakini ikiwa nyingi nadhani nitategemea wenyeji zaidi.
Bana.
Namuomba Mungu kwamba soko liwe zuri ili nipate wateja wa kutoka mbali kidogo itanisaidia.
Bwana, nashukuru sana, asante sana. Ulikuwa nami Imani Ezekiel moja kwa moja kutoka Asale. Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru.
Asante pia kwa ushirikiano wako.
Nashukuru sana.
Pamoja sana.
Asante.
Bwana, ni aje?
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa kwa majina, naitwa Ayubu Feston Mbalwa.
Feston Mbalwa.
Mbalwa.
Ni mkazi wa hili eneo?
Ndio.
Okay.
Ndio, mimi nishazaliwa hapa kijiji cha Mahenje, kitongoji cha Asale, mzaliwa hapa hapa.
Unakionaje kilimo cha nyanya?
Ni kweli kilimo cha nyanya japo hajawahi kulima ni mara ya kwanza. Pia walikuwa kushauri na pia ndugu yangu huyo akasema bwana, ili eneo hakuwepo naye kwa mbali.
Yeah, kaniambia alikuwa Dar es Salaam.
Ndio, yeye akamshauri bwana, kilimo cha nyanya bwana, tumependa eneo hilo bwana, nakuomba tusaidie eneo hilo. Akasema ndio, pia naye ombi lake akalikubali moja kwa moja, hakusita.
Sawa.
Kilimo akaona bwana, ngoja tufanye hivi jambo hili la kilimo cha nyanya. Na kila akashauri akasema bwana, mdogo wangu akashauri bwana, kilimo cha nyanya pale bwana, tuendelee kulima kilimo pale, wanakuja kuna wataalamu wanakuja kutoka kampuni ya wapi, nakuja kilimo kiwe pale nyanya. Ila pia nimeona kilimo cha nyanya hiki kwa drip ya water ya maji inafaa sana.
Drip irrigation.
Inafaa sana, iko vizuri sana. Ila sasa nyanya jamani, kweli kuna changamoto.
Umeonaje? Changamoto.
Nyanya ina gharama kubwa sana, kwamba wakulima wa hali ya chini hii ndipo unaanza mara ya kwanza, ni ngumu, inasumbua, takiwa na mtaji wa kutosha. Kweli kwenye madawa hapa pana changamoto sana ambayo hajawahi lima na mara ya kwanza inatupa shida, ambayo tungekuwa na mshauri ambaye mtaalamu ameshazoea kulima kilimo hiki, sio tunapata shida, lakini hatuna, watupa tu mkumbo kwamba lima kilimo. Wale wataalamu wale wanafanya tu, watupa kazi ya maji tu.
Lakini hawaendelee kuwashauri moja kwa moja.
Kutushauri kweli kuja ni mara chache sana.
Wanakuja mara chache.
Ni mara chache sana.
Ili eneo halina bwana shamba?
Bwana shamba yupo.
Eneo la kijiji kama hiki.
Yupo bwana shamba yupo.
Umewahi kumtembelea?
Ametembelea hapa mara kama mara mbili.
Amewatembelea.
Ndio, anatembelea, anakuja kutembelea siku moja moja moja, anakuja kutembelea ndio.
Okay.
Ndio.
Bwana, hongereni sana.
Asante, asante.
Lakini mimi niwatie moyo kwa sababu kwa hatua mliofikia hapa ni hatua kubwa sana.
Ndio.
Mmepambana. Ili shamba ni kubwa sana sana. Mlivyoniambia ni mara ya kwanza pia nashangaa kwa sababu nyanya naijua vizuri. Nimewatembelea wakulima wengi sana. Na kuna wengine ambao ni wazoefu lakini hawajatengeneza nyanya kama hii.
Ndio.
Mimi niwapeni hongera na niwatieni moyo kwamba mmefika pazuri. Mkomae tu mmalizie haya matunda yawe hela. Kwa sababu mwisho wa siku kilimo ni hela.
Asante sana, nashukuru sana. Ndio.
Yani mwisho wa siku kilimo ni hela.
Asante.
Pambaneni mmalizie hii project mpate hela ya kufanya tena project. Msiiache kwa sababu mkisha.